Rahim wassalatu wassalamu ala nabiyil karim Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, bado tunaendelea kukumbushana katika nasaha zetu za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nasaha ambazo zinakusaidia wewe pamoja na mimi kuweza kukumbuka na kuweza kupata tambihi kuhusu ibada hii tukufu, ibada ambayo inatufanya mimi na wewe tuweze kusamehewa madhambi yetu, ibada ambayo ni ibada ya muda maalum kama vile semina ambayo inakutaka wewe ujifunze kitu fulani ambacho utakachokuja ukitumia katika muda mwingi wa maisha yako, kwa sababu malengo makubwa ya ibada hii ni kufikia kipindi wewe kuwa ni mcha Mungu, ucha Mungu ambao unakutaka wewe kuwa ni mwenye kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, na unakutaka wewe kujiweka kando na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakemea na kuyakataza. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunajaribu kuangalia baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakawa ni dosari katika utekelezaji wa hii ibada, kutofikia yale malengo ambayo yamewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiyafahamu hayo, lengo kubwa maana yake tuwe katika mstari uliokuwa sahihi wa kufuata yale ambayo tumeamrishwa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tajaribu kuangalia jahlu baadhi nasi an mufattirati siyam wa mufsidati siyam, baadhi ya watu kutotambua vitu gani akivifanya saumu yake inakuwa imeharibika, vitu gani akivifanya saumu yake inakuwa inahesabika kuwa ni batil. Leo hii unakuta asilimia kubwa ya watu wanatambua ya kwamba kitu ambacho kinaharibu funga ni mtu kula, kitu ambacho kinaharibu funga ni mtu kunywa, kitu ambacho kinaharibu funga ni mtu kufanya starehe labda na mke. Mambo makubwa matatu watu wanayaangalia zaidi na kuona kwamba haya ndiyo mambo ambayo yanaharibu saumu, wakatosheka na hapo peke yake. Lakini kumbe katika mifumo ya maisha kuna vitu vingine ambavyo inawezekana tukawa tunavifanya hivyo, saumu nayo inakuja na inaharibika. Sasa hivi hali ya maisha imekuwa ni mbaya sana, hali ya maisha imekuwa ni ngumu ngumu kupita maelezo. Hali hii ya maisha ambayo imekuwa ngumu imepelekea mpaka baadhi ya watu wakaja wakala mpaka riziki za haramu bila wao wenye kujijua. Wakala zile riziki za haramu wakahisi kwamba ndiyo maisha yenyewe yako namna hiyo. Katika kipindi kama hiki, katika hali kama hii, maana yake Muislamu kama huyu ikafika wakati yeye yuko ndani ya saum, anatekeleza ibada, lakini riziki yake ikawa ni riziki ya haramu. Huo ni mtihani. Hiyo ibada haiwezi kuwa sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha mengi kuhusiana na swala zima la kula riziki ya haramu na madhara yake. Moja ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale anaposema, inna ruhal qudusi nafatha fi rawi annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Hakuna nafsi itakayokuja kufikwa na mauti, hakuna nafsi itakayokuja kufikwa na mauti isipokuwa mpaka iwe imeshakamilisha riziki. Umemaliza riziki yako. Ukiona mauti unakufa, maana yake huna riziki tena wewe hapa duniani, utakaa na njaa, huna riziki tena, mauti utakufika. Lakini si hiyo tu, bali mpaka muda wa kuishi uwe umeshamalizika, hutokuwa tena muda wa kuishi umeshamalizika. Wakati huo sasa ndiyo umauti utakuja utakufika. Baada ya kueleza haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza vitu viwili muhimu sana, akasema fattaqullaha wa ajmilu fi talab, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafuteni riziki iliyokuwa ya halali. Ajmilu fi talab, tafuteni vizuri, fanyeni vizuri kwenye kutafuta riziki zenu za halali. Sasa leo hii kama itafikia hatua tunafanya ibada, lakini wakati huo tunafanya riziki zetu zinakuja kupitia milango ambayo sio sahihi, maana yake ni dhahiri kabisa kwamba haya tunayoyafanya yanaharibu somo yetu, yanaharibu ibada yetu. Leo isifike wakati kwamba hali ngumu ya maisha ikakupelekea kuja kumshirikisha Mwenyezi Mungu ili upate riziki, kuja kuyagharimu hata maisha ya watu wengine ili uweze kupata riziki. Tambua upo kwenye kipindi maalum, kipindi ambacho cha wewe kutafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa ambayo umeyafanya huko mwanzo, makosa ambayo wewe unayafahamu, makosa ambayo wewe huyafahamu, makosa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye tu ndiyo anayafahamu. Hayo yote unatakiwa lazima ukae uangalie kwamba bwana, haya yote niliyofanya, lakini leo nimejikita zaidi kwa kuangalia nini? Kwa kuangalia riziki unayokula. Riziki unayokula ina usahihi kiasi gani? Kwa hili ukiliangalia vizuri, Maana yake zile ibada ambazo tutakazokuwa tunazifanya, tutazifanya ibada kwa ufanisi, tutazifanya ibada kwa jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio ametuamrisha. Kinyume na hivyo, kama tutatafuta muongozo mwingine sio ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, kwa kweli itakuwa ni mtihani sana. Ndio inafika wakati tunamuomba Mwenyezi Mungu unakuta dua hazipokelewi. Inafika wakati mpaka unaona kwamba bwana, mimi mbona kila siku naomba? Sio kila siku naomba. Tuangalie yule mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzungumzia, yutilu safar, anarefusha safari, yuko ash'atha aghbara, nywele ziko timtim, nguo zake chafu, lakini wakati huo huo anamuomba Mwenyezi Mungu, anaonyesha mikono yake, ya Rabbu ya Rabbu, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza vitu ambavyo yule mtu alikuwa na haki ya kujibiwa dua yake. Kwanza ni muhitaji, lakini pia ni msafiri, tena amenyosha mikono kumwomba Mwenyezi Mungu, kanyosha mikono kuelekeza mbinguni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo zote ni sababu ya kupokelewa dua yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kuwa riziki yake ni ya haram, kwa kuwa kinywaji chake cha haram, mavazi yake ya haram, lakini pia uko mwanzo pia alilishwa riziki ya haram. Mtume akasema fa anna yustajabu lahu, dua zake zitapokelewa vipi? Unayetaraji kutaka kupokelewa dua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, jiepushe na riziki za haramu. Usichukue mikopo ya riba, usidhulumu cha watu, usiende kunyang'anya cha mtu, usitumie uongo kupata riziki yako. Hayo yote ni mambo ambayo yatakuja kukuharibia saumu yako na ibada yako ambayo unaifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hadi kufikia hapa kwa leo hii, mimi sina la ziada katika nasaha zetu hizi. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa ni wale ambao wanasikiliza yaliyokuwa mazuri na kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu yanamridhisha. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Ramadhani njema tufunge waumini,